Mzazi wangu anatokea Tunduru ila mimi ni Muyao. Kwa mimi ni mwenyeji hapa hapa Dar es Salaam. Nimekulia hapa hapa Dar es Salaam na mazingira yote ya Dar es Salaam nayafahamu. Yeah.
Kija hili jina lako lingine unasema wewe ni paka wa Muhimbili. Kwa nini paka wa Muhimbili?
Hata jinsi unajua kwa jinsi ninavyojua kufanya sanaa yangu, jinsi ya kuwa approach watu, jinsi mpaka wakaweza kunisikiliza ndani ya katika ofisi yangu, na wote wakazidi kunielewa na wakazidi kunipa wakazidi kuendelea kunipenda katika kazi yangu ya daladala.
Tumeona watu wengi wakiwa walalamikia makonda, wanaonekana makonda wengine ni wakorofi nini, lakini wewe umekuja na staili mpya ya ubunifu, namna ambavyo unachukua hela alafu huku unacheza mziki. Yaani kitu gani ambacho yani nini kilikupelekea mpaka ukafikiria kufanya ubunifu huo katika kazi yako?
Cha kwanza, unajua kazi ya daladala kama inatakiwa kama customer care, unatakiwa sababu unabeba watu aina mbalimbali. Kila mtu ana kichwa chake na kila mtu anakuja na mawazo yake. Mwingine kauziwa na nyumbani na mkewe huko, mwingine kwa hivyo. Kwa inabidi wewe ndio ujue jinsi ya kumuendo yule mteja wako ili apate kufurahia, ili hata change akiamua kukuachia na kuachia. Na ndio maana mimi hata abiria wengi change zao wananiachia sana. Wanapenda sana kuniachia change. Hilo sijifagilia.
Na kwa chinga. Kama shilingi ngapi mtu katoa mweko pa na kwa chinga.
Unajua wengine wanakuwa wameshajiunga, sasa sisi hakuna. Sisi tunatumia talent. Unajua ukishakuwa na kipaji afu ukishakuwa na talent, yani talent ndio kila kitu. Kwa hiyo inabidi kwenye kazi yako inabidi uipende, afu na mimi kwenye kazi yangu nimechanganya na talent. Kwa hiyo inakuwa amazing.
Tukiangalia vipi labda dereva mwenzako ambao dereva wa gari yako anachukuliaje namna ambavyo unaweza kufanya hivyo ubunifu wako?
Huwa anapendezewa kwa sababu anapenda sana jinsi ninavyowaenda abiria. Unajua ukiwa na conductor ambaye anafanya kazi vizuri kwa ufasaha, gombani na watu, anajua kwenda sawa na watu. Na ndio maana mimi hata ukinikuta nimesimama stendi nikifika siiti konda. Naenda sana. Nikiita mara mbili nikifika nasemaga rais kaingia. Basi hivi tu. Wanamiminika. Kwa wananikubali namna hii. Wanajua kusogea. Yaani wakishaniona tu wanajua kabisa bwana gari ya Mwasibu ile, wanaikimbilia mapema tu. Faster.
Tuzungumzie, najua katika abiria kuna unapanda abiria tofauti tofauti. Kuna wengine hao wateja wako wanachukuliaje labda hiyo namna ya kazi yako ambavyo unaweza kuifanya?
Kwa wengine watakuchukulia tofauti, mwingine anaweza akakuona kama chizi au vipi, mbona anajichetua, kumbe hapana. Inabidi ujue jinsi ya kuwaendwa abiria wako au wateja wako. Kwa mteja anajua anatakiwa jinsi ya kumwendo. Ina maana hata kesho na kesho kutwa akasimama kituoni akikuona, ajua gari ile pale lazima nipande. Ataikimbilia tu. Lazima. Unajua abiria kama mtoto. Inabidi ujue jinsi ya kumwendo, kesho akukimbilie. Na ndo mimi hata gari yangu. Ndio maana mpaka nakataa wateja, jamani inatosha. Inatosha, imejaa. Kabla kuokota nauli kwanza lazima jinsi hata kuuliza vituo, nauliza design ya peke yangu. Tangazo, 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 tangazo. Kwa niaba ya abiria yote ambaye anajijua kwa sasa amepanda basi hili la Mwasibu wa daladala, ukipenda niite mchezea hela, kuanzia asubuhi hadi jioni, sio mtu mdogo, huku ukiendelea kupata burudani motomoto kutoka kwa Mwasibu wa daladala. Unaambiwa kuwa na amani, jisikie kama upo nyumbani sebleni. Na kwa hivi sasa namaanisha kituo kinachofuata kinaitwa Makonde, sogea mlangoni.
Bwana, umeona namna ubunifu wake ambao ni tofauti kwa na mimi nimekiri ni tofauti kabisa Makonde. Sio bwana, si wapi hapo.
Hata nikiwa nauliza hapa. Kwa niaba ya abiria yote ambaye anajijua amepanda basi hili la rais wa makondakta, ukipenda niite Mwasibu, ukipenda niite Mwasibu wa daladala au mchezea hela, kuanzia asubuhi hadi jioni, sio mtu mdogo, huku ukisindikizwa na burudani ya mziki nyororo, sio ya kifani, sio namna yake, kutoka kwenye gari ya Mwasibu wa daladala. Na unaambiwa sogea mlangoni, huku ukiendelea kuburudika na mziki wenye burudani kama zote, sio wa kifani, sio namna yake, sogea mlangoni. Huku mimi ndo na hivi
Unaonyesha viuno tu pale.
naonyesha mimi una uzazi namna hii.
Utuonyesha.
Mimi una uzazi.
Bwana si mchezo. Lakini sasa ile kidogo akina dada vipo wavuti
Ndio maana gari yangu mimi napendaga hapo. Wengi wanasogea hivi. Sababu wanajua. Bana mule kuna vitu vizuri, mimi una uzazi.
Wanapenda ile miuno ile. Wanaume vipi wale wanaume labda jamaa kapanda labda yuko na mpenzi wake au mke wake basi.
Wanasogea.
Tasikia jamani, ukaka mimi nampenda au hata mimi anafurahia, anasema da, si kweli. Kesho lazima naye akiona akija peke yake lazima hapa. Anajua kabisa bwana, hii gari ya Mhasibu.
Upo ndani ya daladala, labda ukaona jinsi unavyokatakata mono, labda kuna mtoto hadi ukaona huyu bwana huyu naona amenifikiria mbali, labda ananihitaji. Ushapata hivyo kitu kama hicho?
Changamoto hamna sehemu zisizokosa changamoto. Changamoto zinakuwepo za hapa na pale. Sema sometimes unakuwa unapotezea. Hata wewe kazi yako pia ina changamoto yake. Hamna kazi isiyokosa changamoto. Kwa hiyo inakuwa unakutana nazo. Changamoto lazima ukutane nazo.